Umefikia wapi katika ule mpango nilikuagiza?
Lile swala mkuu nadhani nimeshalikamilisha. Swala linaenda vizuri na mtu ambaye alimuua baba yako nadhani nimeshamfahamu kabisa na ni mkubwa wangu kabisa. Mkubwa wangu kabisa.
Ina maana Poti J unamjua, si ndio?
Ndio. Vitu anavyovifanya ni vya hatari na ni vya hatari kabisa.
Ah, hivi kwa nini mnafanya vitendo vya kihalifu kiasi hicho?
Nimejikuta tu nimeingia kwenye makundi. Unaujua ujana nao tena. Sasa lile kundi nililokutana nalo kwa kweli lina shida, yani ubakaji, uvutaji bangi, yani wanapola watu vitu. Sasa basi mimi mwenyewe natamani kung'atuka, lakini yule mkuu ni katili mmoja hatari. Hapa najifikiria ning'atukaje hapa? Ndio maana nakupa siri.
Sikiliza nikwambie kijana. Kwanza nashukuru pia na kupongeza. Unajua maisha hayataki shortcut. Na kama mwanaume ukiwa na tamaa unapotea. Na kitu kikubwa sana kinachopelekea vijana kuwa kwenye tamaa ya dunia ya kutaka kumiliki mali kinyume na taratibu ni kuwa na tamaa, kufuata makundi na kukiuka sawa malezi bora ya wazazi wao.
Sawa sawa.
Unajua kuna vijana wengine hawajalelewa vizuri, wapo katika hali kama hiyo. Kuna wengine wanakuwa na left magrupu, sawa eh? Wengine wanakuwa na tamaa, wengine wanakuwa wanaingia katika makundi ya ajabu. Lakini kwa nini ni vijana ambao serikali inawategemea, sawa, kufanya kazi, kutumia nguvu zenu, kumwagika jasho lenu kwa ajili ya kuijenga nchi, nyinyi mnatumia ile nguvu na jasho lenu kufanya vitendo vya kiuhalifu? Hiyo ni mbaya sana. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa nimeshapanga katika maisha yangu kwamba nikimaliza misheni yangu ni kuua, lakini kwa sababu umejitoa na umeamua kunisapoti, sawa, na kunipa ushirikiano kulifuatilia hili swala langu, mimi naahidi kwamba nitaendelea kukupa maisha. Oya mani, yo.
Oya.
Oya yule nani?
Haya kuhusu wewe.
Anusi au sio?
Wewe unajua nani? Fata mambo yako wewe.
Mdogo wangu, mbona siku hizi umebadilika sana?
Kakaangu. Kaka, bwana mimi sijabadilika. Na nipo vile vile tu. Mdogo wako kama kila siku.
Unajua toka baba yetu alipofariki akanikabidhi nikulee wewe au nikulinde wewe au nikutunze dada yangu. Napata habari zako mtaani siku hizi, sijui unacheza chura, sijui unavuta mabange, unaenda kwenye mavikundi. Kwa ajili gani dada yangu?
Saa kaka, mi najua umeacha unilewe mimi, lakini kaka, mbona mi sivuti bangi wala sivuti hivyo vitu wanavyovisema. Kakaangu, mi ningevuta bangi sungenikuta hapa nyumbani wamenifunga kamba hapa nyumbani. Lakini kaka, mbona hayo yote yanayosemwa sio ya kweli? Hiyo yote tu kunizushia mimi mdogo wako ili tugombane, lakini hicho kitu hakipo kakaangu.
Wewe ni mdogo wangu na nitazidi kukwambia na nitazidi kukuelekeza maisha. Kaka, ulipo kwenye changamoto kubwa sana sasa hivi, lakini wewe ulikuwa unatakiwa utulie ufaraja kwangu, ila nachokuomba kitu kimoja, kuwa makini. Sitaki zurure zurure, sitaki utembee tembee ovyo, sawa eh?
Saa nimekuelewa kakaangu.
Umenielewa vizuri?
Ndiyo kakaangu kipenzi.
Ujitunze zaidi, kwa maana nitakutafutia mchumba mzuri handsome kama kaka yako.
Kaka na wewe.
Mkuu,
Ndiyo Swila, niambie kuna nini?
kuna tatizo kubwa sana katika kambi yetu.
Tatizo gani?
Kuna mtu mmoja kwenye ile kundi ni chawa,
Chawa?
namaanisha msaliti, na ndio maana kila tukipanga mipango yetu haiendi sawa hata kidogo.
Chawa? Chawa?
Mkuu, nakuomba kidogo mara moja.
Kuna nini Manizo?
Nakuomba sana mara moja, na kuna jambo nataka nikwambie mkuu.
Sawa Manizo.
Haya. Mkuu,
Ndiyo Manizo.
yani lile swala uliloniagiza nimeshalitimiza. Yule jamaa nimeshafanya upelelezi na nimepata dondoo kwamba Jumamosi ijayo anafanya pati ya mdogo wake. Nadhani mkuu, takupeleka na takuonyesha. Uhakika.
Kwa hiyo kuna Jumamosi anatakiwa afanye sherehe ya mdogo wake.
Ndiyo mkuu.
Ni lini Jumamosi?
Jumamosi mkuu.
Una uhakika Manizo?
Na uhakika mkuu.
Basi maisha hiyo. Basi maisha hiyo. Kuna teknolojia mpya ambayo nataka kuitumia. Una uhakika?
Ndiyo mkuu.
Aswa hapo hatumkosi huyu, lazima anase.
Mkuu, msaliti kweli yupo katika kundi letu. Na msaliti mwenyewe ni
Mkuu, muda mkuu. Kangalo vipi?
Simalizo kishanipigia simu. Kasema kila kitu kipo sawa mkuu.
Umesikia? Swila. Hili jambo tutajadili. Sawa. Ngoja tufanikishe kwanza hili. Nalo ni muhimu sana. Ili tupate connection ya yule mtu nilikwambia tumtege. Sawa. Kwa sababu tukipata huku, tukipata na huku, tayari jambo letu litakuwa limenyooka. Sawa.
Tuwe makini.
Pamoja. Kwanza hili.